Historia ya hospitali ya Sekou Toure. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza imepitia mabadiliko mbalimbali ambapo mwaka 1988 ilikuwa chini ya manispaa, lakini serikali kuu ilichukua na kuifanya kuwa hospitali ya mkoa. Na mnamo mwaka 2010 hospitali hii ilipewa hadhi ya kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Hospitali yetu ya rufaa ya Sekou Toure ina uwezo wa kubeba vitanda 315. Lakini mara baada ya kukamilika kwa jengo la mama na mtoto, hospitali hii itakuwa na uwezo wa kubeba vitanda 565. Hospitali yetu ya Sekou Toure ina idara kuu sita ambazo ni idara ya utawala, dharura na ajali, uzazi, watoto, upasuaji na tiba. Vile vile hospitali ina vitengo 13 ambavyo ni kitengo cha famasi, maabara, mionzi, afya ya kinywa na meno, macho, anesthesia, afya ya akili, mazoezi ya viungo, uhasibu, manunuzi, bima ya afya na kitengo cha ubora wa huduma QI. Mafanikio ya hospitali ya Sekou Toure: kuna maboreko ya upatikanaji wa dawa na vifaa tiba kwa asilimia 85, na zaidi ya asilimia 50 ya makusanyo ya ndani zinaelekezwa katika ununuzi wa dawa na vifaa tiba, na pia asilimia 50 ya fedha za dawa na madai ya mfuko wa taifa wa bima afya zinapelekwa MSD kwa ajili ya dawa na vifaa tiba. Kwa wastani mapato ya hospitali yanatokana na makusanyo ya ndani kwa mwezi ni milioni 300 kwa mwezi, na hii ni kutoka milioni 40 mpaka 50 kabla ya mwaka 2015. Na pia hospitali yetu ina huduma za kibingwa. Kwa sasa wapo wataalamu wa bingwa kwenye maeneo yafuatayo: kuna uzazi na kizazi, upasuaji na mifupa, upasuaji wa kawaida, mtaalamu wa kutoa dawa za usingizi, watoto na magonjwa ya ndani. Na kuna uwepo wa duka la dawa la MSD ndani ya hospitali ambao linasaidia upatikanaji wa dawa zinazokosekana katika dirisha la dawa hospitali. Pia tunashirikiana kwa karibu sana na mshitiri teule anayetoa huduma za dawa kwa hospitali pale ambapo dawa zinakosekana MSD. Jambo hili limesaidia sana kwa upatikanaji wa dawa kwa haraka na kupunguza mchakato wa manunuzi uliokuwepo hapo awali. Na hospitali pia imefanikiwa na tunaendelea na mchakato wa ujenzi wa jengo la mama na mtoto ambalo lina ghorofa 5 na litakuwa lina uwezo wa kubeba vitanda 250, na hivi sasa limegharimu around bilioni 4 na hela iliyokuwa imetengwa kwa ajili yake ni bilioni 10. Na hospitali yetu imekuwa ya tatu kwenye zoezi la upimaji bora kwa kutumia tool ya EHPA, na zoezi hili linafanywa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii na Jinsia ya Wazee na Watoto. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mwanza inahudumia wananchi milioni 300,500,000, ambayo ni idadi ya wananchi wa mkoa mzima, ambao mkoa wa Mwanza una halmashauri 8 za wilaya na zote zimetegemea hospitali yetu. Huduma: hospitali inahudumia wagonjwa wa nje kati ya 450 hadi 500 kwa siku, watoto 10 mpaka 20 kwa siku. Wagonjwa wanaolazwa ni kati ya 50 mpaka 100 kwa siku.